Na mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, siku ya leo Rais William Ruto na naibu wake Rigathigachagua wameweza kuandamana moja kwa moja ambapo wameelekea katika kaunti ya Meru na wameweza kuhudhuria maonyesho ya kilimo ambapo imeweza kuhusiana na swala zima la ukulima ama ufugaji wa ng'ombe, ambapo wakulima mbalimbali wameweza kuja na ng'ombe zao kwenye uga wa Kitoru kule maeneo ya Meru, ambapo wameweza kupeleka kule ng'ombe zao kwa minajili ya maonyesho ambayo yamefanyika siku ya leo. Aidha, Rais William Ruto kwenye mazungumzo yake ama kwenye hotuba yake ameweza kufunguka na kusema kwamba atahakikisha kwamba serikali yake inakamilisha miradi ambayo iliweza kuanzishwa eneo hilo, akizungumzia soko la Muthara na vile vile kuweza kuzungumzia maeneo mbalimbali ambapo amesema kwamba atakamilisha soko la Ngobo kuhakikisha kwamba soko hiyo inakuwa yenye hadhi ya juu, na akisema kwamba miradi ambayo ya Rais William Ruto kwa sasa analenga ni kuhakikisha kwamba anaimarisha kaunti ya Meru na kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye hali shwari. Pia ameweza kuzungumzia swala zima la wakulima akisema kwamba serikali yake imeweza kupunguza ushuru kwa wale ambao ni wakulima wa majani chai na akisema kwamba watakuwa na hali nzuri. Rais William Ruto ameyazungumza hayo wakati ambapo amehudhuria maonyesho ya kilimo ambayo yamefanyika katika kaunti ya Meru. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Rais William Ruto ambaye ameahidi kwamba ataweza kukamilisha miradi ya maendeleo katika kaunti ya Meru.